Hawa watu wasemao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza akiwa na hasira au akiwa na furaha, wasahau aliyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 53 aya ya 3 mpaka ya 4, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hasemi tu bwana. Mara ngapi kuna wakati ambapo Mtume amepata tabu sana, kama Bibi Aisha aliposingiziwa mambo machafu na ikawa propaganda ya wanafiki na makafiri imeenea, na Mwenyezi Mungu akazuia wahi. Mbona Bwana Mtume hakuvurumiza tu kutaka kumtetea mke wake? Yamuumiza, lakini akawa hathubutu kusema kwa sababu hajapawa ilhamu ya kusema, hajateremshiwa wahi ya kusema. Kwa hiyo Mtume alikuwa hasemi ovyo bwana, akisema huwa amekusudia lile alilolisema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam tumehakikishiwa na Mwenyezi Mungu kwamba kabisa alikuwa hatamki maneno kwa hawa ya nafsi yake, azungumzalo ni wahi au ni ilhamu ambayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa